Crazy Rocket now available on PMBet.
Habari, nianze kwa kueleza furaha kubwa ambayo ipo kwenye mioyo yetu kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja sisi na nyie kuhakikisha jambo hili la Kili Icon 7 Special limefanikiwa sana leo hapa Kilimanjaro Moshi.
Naomba niongee Kichaga hapo kutafsiri.
Karibu.
Ongea Kichaga baba yangu.
Kichaga kinapanda?
Kichaga kinapanda.
Baba yangu chapa
Haya.
Mimi
Kichaga hapo.
Haya.
nitakuwa na tafsiri kwa Kichaga.
Anzia hiyo Kichaga. Unasemaje?
Aya, wandu mochi luamba ikasana kwa namna mocha uwanjeni ala luamba ikasana endelea.
Lakini mimi uwanja sikusema.
Si ushirika.
Kiukweli jamani, tuna furaha kubwa sana sisi wenyewe ambayo tumeandaa jambo hili. Nyie ni mashuhuda, tulikuwa na muda mfupi sana wa kuliandaa hili jambo. Na sababu muda mfupi wa kuliandaa, maana yake humo humo ya maandalizi ya tukio, humo humo tuanze kutafuta washiriki wa hilo tukio, humo humo tuanze promotion, kila kitu ndani ya siku 6. Sisi wenyewe hatukuwa tumepata picha kwamba ingefika leo na mafanikio yangekuwa makubwa kwa maana ya mwitikio wa watu, lakini pia shughuli yenyewe kufana kweli kweli.
Hebu imagine wewe ungekuwa ndo mkalimani. Yaani speech ya namba le momanya ilufurahisha inu le andaa jambo hili. Okay, kwa Kiswahili cha Kiswahili.
Mimi tunaongea muda wako.
Bwana huyu anatuchelewesha bwana. Huyu anatuchelewesha. Bwana tupishe bwana tumalize haraka.
Yes.
Tuna hamu na keki.
Mpe soda yake.
Yes.
Mama hapa sasa.
Huyu bwana anatuchelewesha tafsiri.
Tuchukue fursa hii kipekee kabisa kwanza kumshukuru mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro mzee wetu Nurdin Babu, ametupa ushirikiano mkubwa kama mlezi, kama baba mkoa wa Kilimanjaro. Tunaamini kwa nafasi yake, kama asingelitaka ili jambo litokee lisingetokea, na kama angetaka litokee kwa udogo basi angefanya litokee kwa udogo, lakini mtu ambaye ameonyesha na support michezo na ametuunga mkono kwa 100%. Shukrani ya pili iende kwa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba.
Bosi wangu.
Kiukweli hatuna la kumlipa. Tulimtaarifu kwenye muda mfupi, lakini akatuambia mimi nimeoa Kilimanjaro, kwa hiyo hakuna namna nitawatupa mashemeji zangu, nitakuja hapo tuungane pamoja, tulifanye hili jambo kwa pamoja liweze kufanikiwa. Na kweli amekuja, si tu kuwa mgeni rasmi, ameshiriki pia kwenye mechi na alhamdulillah pia amefunga kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba kwa kujitoa kwake na kusupport michezo kwa hapa Kilimanjaro. Shukrani za tatu ziende kwa kaka yetu sasa, Laurent Kinabo, mmiliki wa kituo cha Kili Wonders. Tumeshazungumza mengi, tumeshamsifia sana, lakini hapa kwenye hitimisho tumwambie kilichotokea hiki cha leo sio nafasi ya yeye pia kukaa kujivunia sana. Hili ni deni kubwa ambalo wana Kilimanjaro sasa wamembebesha. Leo wana Kilimanjaro wamethibitisha kwa vitendo kwamba mkoa huu ni mkoa wa kimichezo. Watu wana hamasa kubwa, watu wanapenda michezo na watu wako tayari kusapoti michezo. Kwa hiyo tunaamini kaka yetu Laurent Kinabo ameona kwa vitendo kwamba wana Kilimanjaro wanahitaji michezo ipige hatua kutoka sasa hivi ambako tuna timu daraja la tatu, daraja la pili, daraja la kwanza, lakini tunataka tupate timu ya ligi kuu. Kwa Laurent Kinabo yeye kushirikiana na FA ya mkoa tunaamini wana kazi kubwa ya kufanya, lakini pia tamasha hili ambalo huu ndo msimu wake wa kwanza, najua watu walikuwa wanalisubiri kwa hamu msimu wa pili utakapokuja kuwa. Na wanasemaga unapotengeneza baa moja ya ubora, maana yake unajitengenezea demand kutafuta baa mbili nyingine za ubora kwa wakati ujao. Kwa hiyo tunaamini kwa wakati ujao tutakuwa na tamasha kubwa kubwa zaidi ambalo limeandaliwa siku ya leo. Kwa kipekee kabisa ni washukuru wana Kilimanjaro wote ambao wamejitokeza leo kwenye viwanja vya ushirika. Niwashukuru wadau wote ambao walikuwa mikoa ya jirani wamekuja pia kutuunga mkono. Ndugu zangu waandishi wa habari, mmeniambia wenyewe kwamba mmeshtushwa leo Kilimanjaro kulianza kujaa eneo la VVIP kule kuliko eneo la mzunguko. Hii imeonyesha kwamba nyumbani hapa hela ipo.
Hawatujui
Na sisi tuliweka kiingilio kidogo mzunguko tukaamini kwamba tuwavute watu wengi kwa maana mambo ya kimaisha ya nini, lakini pia wametuprove wrong kwamba hapa hela ipo. Ndio maana kulianza kujaa VIP kwa shilingi 5,000 na watu wakaingia wakujaa tena eneo la mzunguko. Kwa hiyo Tuwapongeze sana Kilimanjaro wote kwa support yao. Shukrani za kipekee tuzipeleke pia kwa nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari. Najua mmekuja, wengine mara ya kwanza mmefika Moshi. Hapo shirika palikuwa hapana timu ya ligi kuu. Kwa hiyo na nyie mmeenjoy mengi mazuri ambayo yamepatikana hapa Moshi. Naamini mtakuwa mabalozi wazuri wa kutangaza mkoa wa Kilimanjaro huku ambako mnakwenda kuendelea na kazi zenu. Mmekuja, mmejitoa, mmepiga kazi kweli kweli. Japo hapa mwishoni hapa content ilikuwa ni ya waziri tu, nilikuwa sielewi shida ni nini, lakini kila kamera ilikuwa ina focus na Mheshimiwa Mwigulu.
Mgeni rasmi.
Nilikuwa sielewi, yani wote mkawa mmejielekeza kumshoot, akipiga chenga, akifanyaje, klipu zake za wingi. Tunawaelewa ndugu zetu waandishi wa habari.
Shukuru Mungu amekustiri. Wewe goli la kukosa vile.
Au tutazungumza baadaye kaka.
Sawa.
Tusianze kusemana saizi hapa. Kama rais ungeingia na wewe pale. Tunao pia influencer wetu ambao tulikuwa nao bega kwa bega kwenye hili jambo. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowataja. Ndugu yangu Mchome, ndugu yangu Kevo, ndugu yangu nimeona Baraka Yanga alikuwepo pia. Baraka amekuja tu na akato surprise. Jana nimeona Morogoro Baraka, lakini leo mchana nimemuona Moshi Kilimanjaro na hajakuja peke yake. Ni jambo la kumpongeza sana Baraka. Amehakikisha mkoa umekuja na wageni wengi. Hongera sana bwana Baraka. Na mwisho sasa nipongeze kamati nzima ya Kili Icons ambayo tumeliandaa hili jambo. Yupo ndugu yetu Lusajo Amani Mwakipesile, Street nini inaitwa ile?
Street Hub.
Street Hub. Hichi ni kichwa ambacho tulikichukua maalum kwa ajili ya kuratibu hii shughuli. Anatokea Street Hub, watu ambao wanaandaa hizi content, mtakuwa mnamjua bwana, kampuni yake kubwa kwa ajili ya kupromote content zote ambazo zinazalishwa Tanzania. Kwa hiyo tukupongeze bwana Lusajo, haujazaliwa Kilimanjaro, kwenu ni Morogoro, lakini ukasema twende tukawasupport tufanye tukio zuri, na tukio limependeza kweli kweli, tunashukuru.
Tuambie hao.
Kwenu ni Mbeya, Morogoro ulisoma. Basi nimechanganya bana. Tunaye pia hapa The Beauty, Mama Chanja mwenyewe, sukari yao.
Sukari yao.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hamkuwepo, lakini niwape tu hii habari. Kama kuna mwanamke ameongoza kuombwa namba Moshi, basi mwanamke ni Mama Chanja.
Oui.
Kaka zetu wa Kilimanjaro wamechangamkia fursa, wamemuinda kweli kweli.
Acha bana.
Lakini Mama Chanja ni mtu imara. Naamini Dar es Salaam anarudi na clean sheet yake.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Tumshukuru sana Mama Chanja bwana. Yeye amezaliwa Kilimanjaro. Jambo hili alipigiwa simu moja tu akasema na mimi nakwenda nikasupport vitu vizuri vya nyumbani. Na hii inatoa fursa sasa Mama Chanja kwa wakati ujao. Umeona mwamko ni mkubwa, nyie mnafanya tasnia ya comedy.
Ndio. Ndio.
Hapa sidhani kama kushaandaliwa show hapa kubwa ya comedy hapa.
Sidhani.
Kama basi na fursa ndo hii, endeni mkafikirie kitu cha kuja kuandaa hapa Moshi, na sisi tutawasupport.
Ndio. Ndio.
Tutawaambia kaka zetu, dada zetu na wengine tufanye stand up comedian moja event kubwa hapa Moshi. Na mimi inawezekana kabisa.
Ndio. Amina.
Lakini pia tumpongeze kaka yetu hapa Vanilla Music ambaye yeye ni mshamba kutoka Mwanza.
Kidali.
Lakini alisema anakuja kutusupport na amefanya bonge moja la show leo pale viwanja vya ushirika na wana Kilimanjaro wameenjoy. Iko zawadi ambayo wana Kilimanjaro wamemtunuku Vanilla na nilitamani waonyeshe, lakini kwa sababu ya muda na nini na protocol za itifaki nimeshindwa kuwaonyesha hiyo zawadi ambayo Kilimanjaro wamempa Vanilla. Ni hizi nyimbo zake mbili tatu, lakini zimemsaidia.
Au niseme sasa hivi?
Hapana, hapana, hapana. Tupongeze pia ndugu yetu Mboneke. Mboneke jana amenipigia simu, alikuwa Mbeya, si ndio bwana?
Ya Igunga Tabora.
Kafanya safari ndefu Tabora Igunga, kafanya safari ndefu kuonyesha kwamba ni mtu ambaye anasupport vitu vya watu. Amefika leo na ameonyesha kwamba anaweza akashiriki, sio tu kwenye kufanya hamasa na kwenye kucheza. Kapiga mtu kanzu, naamini zile clip waandishi mnazo,
Hiyo klipu moja tu ambayo anaing'ang'ania muda wote.
aipate hiyo clip yake. Lakini tuna ndugu zetu wawili hapa, Majembe saa Kilimanjaro, tunaye Gift Alex Macha na msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza.
Mkalimani.
Hii ndio kamati sasa ya Kili Icons ambayo tulishirikiana na wenzetu wote kufanya hili jambo liweze kutokea. Tulikuwa na ndoto, tukaiamini, tukajitoa na Mwenyezi Mungu ametujalia tumeifanikisha. Kwa hiyo tuwashukuru sana wote ambao wameshiriki na tuwaambie tamasha hii ndio limeanza. Season ya kwanza, season ya pili itakuwa bora zaidi. Swali ambalo wengi watakuwa wanajiuliza, Na nyie pengine mngetamani kupata majibu. Kuna wachezaji ambao tuliwatangaza kwamba wangeshiriki kwenye shughuli ya leo, lakini kwa bahati mbaya hawakuonekana. Tumepata changamoto moja ndugu zanguni ya usafiri wa anga. Kuna shirika ambalo sitapenda kulitaja ambao tulikata ticket za wachezaji watano waweze kufika leo hapa, lakini kwa bahati mbaya pakatokea delay ya kihistoria pale uwanja wa ndege Dar es Salaam. Nalisema hili kwa wazi kwa sababu majibu yapatikane, sionekane kama tulidanganya watu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuvithibitisha kwa tiketi vote tukawapa, lakini palitokea delay kutokea saa 4 asubuhi, ndege yetu kaambiwa inaondoka saa 6 mchana, baadaye pakatokea delay tena mpaka saa 8, baadaye ikatokea delay saa 9 dakika 20, kwamba tunapigiwa simu wale wachezaji wako airport kutoka saa 4 asubuhi mpaka saa 9 mchana dakika 20, ndio akaambiwa ndege inakuja. Fika saa 6 dakika 20 bado ndege ikawa haijafika, pakapigwa delay nyingine ya saa 10 na robo. Kiukweli ukiangalia distance ya kutoka Dar es Salaam kuja Kilimanjaro, kutoka airport ya Kia kuja hapa ushirika, unatumia almost masaa mawili au saa moja dakika 50, si ndio?
Mawili au mawili na nusu.
Ehe, kwa hiyo tukaona kama mtu anatoka Dar es Salaam saa 10 na robo, maana yake atafika hapa Moshi tayari mechi imekwisha, tukio limemalizika. Kwa hiyo tukawaambia ndugu zanguni, wala msihesabu kwamba tumepata hasara. Nyie mmeonyesha dhamira ya dhati ya kutusupport wote, kina Maxi, kina Mayele, kina Clement Mwamnyeto, wote tuliwaruhusu sisi. Ilipofika saa 10 na robo tukawaambia ndugu zanguni, hata mkija hamtawahi. Kwa hiyo rudini nyumbani ili mkapumzike, na sisi tunathamini sana jitihada zao. Yaani wametuonyesha kwamba kitendo cha wakati airport kutoka saa 4 mpaka saa 9 ni watu ambao walionyesha wana dhamira ya dhati ya kuja kusupport tamasha la leo. Imetokea changamoto ambayo iko nje ya uwezo wetu. Ingekuwa tuna waandaji, tuna hela za kutosha, tungekodi pale private jet ya kuwaleta. Lakini ndo mwanzo, na sisi ni pango pakavu, tunajitafuta bado. Kwa hiyo tunaamini next season tutajitahidi tujifunza kwa wakati huu, pengine wachezaji wao wanakuja siku moja kabla.
Kabla.
Kija siku moja ya tukio nayo inakuwa ina changamoto zake kama za delay. Kwa hiyo tutajitahidi wakati ujao tuweze kukata kiu chote cha mashabiki wetu. Mwisho ndugu zanguni, baada ya shukrani zote hizo, tunaye dada yetu kipenzi wa hapa Moshi. Nikupe nafasi ya kuongea kidogo eh?
Muhimu.
Njoo, njoo jitambulishe kidogo. Huda ametuandalia keki, nafikiri mnaiona. The beauty of Kilimanjaro, kuonyesha kwamba na yeye ana support. Dada alitafuta mwenyewe. Jamani, mimi nafanya keki, naomba nilete zawadi ya keki hapo watu wakati. Hatujampa hata 100. Dada yetu amejitoa mwenyewe, ameenda kuandaa hii keki na sisi tutamwambia tu enjoy, tuletee. Kwa hiyo ametuletea keki yetu, anajua sana.
Anajua sana. Anajua sana.
Haina shida, wameshakusifia.
Top kabisa.
Mmoja wetu hapa akikaribia kuoa, tutakupa hiyo kazi. Siko vizuri pia kwenye ndoa ndoa hizi.
Ndio.
Na wao mwezi wa 8.
Kuna harusi inanukia hapa, siwezi kuitaja. Hii kuna harusi inanukia hivi karibuni. Tutachukua namba zako sinazo, tutakupa hii kazi. Umeonyesha ni mtu ambaye unaupenda mkoa wako na una support. Wasalimie kidogo waandishi, ujitambulishe wewe nani na ujipakulie sasa maua, watu wakujue. Karibu.
Atusalimie Kichaga.
Hapana, usiongee Kichaga.
Habari yenu waandishi wa habari.
Salama.
Kwa majina naitwa Upendo, maarufu kama Upendo Sweet Cakes Moshi. Ni mtengenezaji wa keki, lakini pia nashughulika na vitu vingine. Ni msomi pia.
Wasomi hai.
Mimi ni Yanga.
Hai.
Hi. Wow.
Yes, mimi ni Yanga. Nilivyoona hili tukio nikasema kwa sababu kuna wachezaji wanakuja, niwatengenezee keki kama zawadi kwa sababu naipenda sana timu yangu, sina cha kuwapa. Lakini msemaji wetu akasema kwa sababu ni tukio la Kili Icons, nifanye keki ya dhimu ya Mlima Kilimanjaro. Kwa kweli haikuwa rahisi, lakini I tried my best, nikawaletea zawadi.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa hiyo karibuni sana, tunapatikana Double Road near Kindoloko Hotel. Karibuni.
Shukrani sana.
Asante sana. Upendo Sweet
Cakes Moshi,
Samahani.
Keki Moshi.
Dada, keki kama hii shilingi ngapi?
450,000.
Hii 450,000.
Mbona wewe?
Umeona thamani ya keki hiyo?
Kwa hapo umetumia 450,000 ya kwako kwa upendo tu.
Yes.
Si jina lake Upendo au hujasikia?
Umeshaolewa?
Bado.
Wanawake wanaojitoa kama hawa.
Sema neno.
Shalom, shalom. Shalom. Mbona yuko wapi? Ameshaondoka. Ah, basi kusikia tu wanawake
Hello. Hello.
lakini si umechumbia juzi wewe?
Alikuwa mwanamke alitokeza mwingine. Na nimefika.
Dada amejitoa katengeneza keki hii 450,000. Hatujampa hata 100, katoa hela yake aenda kuandaa kwa ajili ya shughuli.
Wow.
Nikaona mtu ambaye ana upendo.
Nzuri.
Nikamuuliza ameolewa, akasema hapana.
Hapana.
Shalom, shalom.
Kwa nini sasa?
Kwa nini hajaolewa?
Aha, basi mimi nimepata maono.
Maono gani? Uko live kaka?
Wako wanakuangalia.
Kiwa wanakuangalia, endelea. Maono gani?
Ila ukweli ya nimepata maono kwamba kuna kitu naona utafika mbali.
Kwa hiyo tunashukuru bwana. Kwa hiyo keki hii ndugu zangu ni yetu wote. Tutaikata hapa na tutaila wote kwa upendo, na tumpongeze dada yetu Upendo kwa shughuli hii ambayo ameiandaa. Kwa hiyo Mama Chanja na Upendo mwenyewe mngetuongoza sasa kwenye ukata huu mlima Kilimanjaro na watu waweze kufaidi.
Pika sisi zinakataba na nyimbo au tuimbe Mungu ibariki.
Vanilla Music.
Ah, kuna skama sijui skama.
Speaker iko wapi ile? Ile speaker tungeweka nyimbo yetu sasa ile.
Anaitoka na spana.
Nani kachukue speaker pale?
Hii inatolewa inaweka chini. Naweza kunyanyua tuweke chini.
Mboneke?
Unakata hapo.
Kachukue speaker yetu iko pale.
Nzuri.
Eh?
Nikajua napendeza na
Ah, wewe speaker inanoga wewe.
Pia birthday.
najua copyright.
Endeleeni basi. Eh?